Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Ile goli ni offside au sio offside?
Hapana, ile ni offside bwana ile. Ile goli ile Yanga walipewa na mwamuzi. Ile ilikuwa goli halali. Waamuzi walifanya makosa, walijimix. Unajua kuna kitu kimoja pia nimeona watu wengi kinawachanganya. Watu wanasema kwa nini Pacome mbona amecheza ule mpira akiwa kwenye onside position? Ndio. Pacome kacheza mpira akiwa kwenye onside position. Lakini wakati movement ya kwenda kutafuta ile bao inafanyika, Pacome alikuwa kwenye eneo ambalo halikuwa sahihi, alikuwa offside. Sasa kuwa offside sio shida. Shida ni kwamba alijiingiza, alijihusisha na mchezo
Wakati anarudi kwenye eneo
wakati anarudi kutaka naye kugombania mpira. Ukitazama vizuri kama alimblock Rushine De Reuck, ikamfanya ashindwe kwenda kuokoa mpira mbele ya Maxi Nzengeli. Pengine kama asingemgasigasi angekuwa na uwezo wa kwenda kuokoa ule mpira. Kwa hiyo yeye Pacome anakuwa kwenye offside position kwa sababu, na inakuwa hilo sio bao halali kwa sababu Pacome alikuwa kwenye offside position, lakini baada ya kuwa kwenye offside position alishiriki ama aliuingilia mchezo. Sasa kitendo cha kuuingilia mchezo maana yake tunasema una block side ya mtu kuzuia. Sasa zile movement zake tu kwanza sio tu kumblock Rushine De Reuck, lakini pia zile zimempotezea focus goalkeeper Musa Pimpin Kamara kutazama mpira na kujua nini afanye ili aweze kufanyaje kufanya save. Kwa hiyo ile imehalalisha kwamba lile bao halikupaswa kusimama bali ilipaswa kuwa offside.
Kumekuwa na mwendelezo wa matukio ya namna hiyo hasa hasa kwenye mechi za mwanzo. Ukikumbuka mchezo wa kwanza kabisa wa Fadlu Davids na Yanga Africa, zilitokea kashikashi, wakasema mwamuzi amefanya hivi, mwamuzi amefanya hivi. Shida iko wapi kwenye upande huu hasa hasa kwenye hizi mechi za dabi? Kumbuke mechi ya kwanza Kayoko mpaka anakaa siku muda mrefu bila kuchezesha, sababu ilikuwa ni dabi. Leo hii tena tumeona Arajiga naye kama ambavyo unasema wewe ni makosa. Shida inakuwa iko wapi?
Nadhani waamuzi concentration yao inakuwa ndogo kwenye matukio ya aina hiyo. Unajua ukiangalia waamuzi wetu watu tunawapigia sana kelele kwenye maamuzi ya hii ni offside au sio offside, hili ni goli halali ama sio goli halali. Ndio sema tunapigia sana kelele waamuzi. Hii ni red card ama ni sio red card. Ndio sema tunapigia sana kelele waamuzi kwa sababu concentration yao ni ndogo kwenye hayo matukio na mara nyingi hawafiki kwenye hayo matukio inavyotakiwa. Ndio maana wanashindwa kutoa maamuzi ambayo ni sahihi, na sidhani kama TFF na kamati ya waamuzi wanaweza kutoa adhabu kwenye tukio ambalo limetokea kwenye mchezo wa ngao ya jamii. Sidhani kama wanaweza kutoa adhabu.
Kwa nini?
Mara nyingi matukio ambayo yanatokea kwenye mechi za ngao sijawahi kuona majamaa yakifanyiwa maamuzi. Sijawahi kuona sehemu ikitangazwa adhabu zake na nini. Unajua pia hii ni mechi ambayo sio ya bodi ya ligi eh. Hii ni mechi ya TFF. Hili ni shindano la TFF la hisani, ndio inaitwa ngao ya jamii, kwamba ni mchezo wa hisani. Pesa ambazo zinapatikana pale zinaenda kusaidia watu wenye uhitaji. Kwa hiyo wakati mwingine huwa hivyo vitu vinatokea, lakini tunaweza tusisikie adhabu yoyote ambayo itatolewa kwa mwamuzi kwa kutokana na kuchezesha vibaya kwenye mchezo wa ngao ya jamii. Lakini pia tuliambiwa kwamba msimu huu kutakuwa kuna waamuzi wa kigeni eh. Nadhani waamuzi wa kigeni wanapaswa kutumia kwenye mechi kama zile.
Kwenye mechi za dabi.
Hatuwezi kutumia waamuzi wa kigeni kwenye mchezo labda kati ya Coastal Union labda na Prison.
Kwa nini? Huko si ndio watu wananyongwa zaidi?
Lakini sio mechi ambazo zina tension ya watu wengi. Sio mechi ambazo zinabeba interest ya ligi nzima. Yaani interest ya ligi yetu sisi kwa kiujumla imeshikiliwa na Simba, Yanga. Ukienda mbali ni Azam na Singida. Lakini Simba na Yanga ndio main target. Sasa kama tunaharibu mechi za Simba na Yanga, manake tunajipotezea ile heshima kwenye mpira wetu. So tunatakiwa kubadilika kwamba tuwe kwenye hizo mechi tuwe na waamuzi ambao watakuwa na uwezo wa kusimamia vizuri sheria kwenye hizo mechi zinazohusisha Simba na Yanga ili tuweze kupiga hatua.
Simba Sports Club wanapoteza mara 6 mfululizo. Shida ya Simba iko wapi?
Sasa shida zinaweza kuwa ni nyingi. Lakini kuna shida ambayo inasababisha anapoteza mara 6 mfululizo. Hakuna timu ambayo haina shida.
Shida zipo nyingi tu na ukisema uzielezee moja moja ni nyingi ambazo pengine hata unaweza usimalize, lakini kwa nini unafungwa na Yanga mara nyingi? Kwa sababu Yanga wana timu bora zaidi kuliko Simba, ndio maana wanafungwa mara nyingi. Yaani kwenye mpira kufungwa mara moja inawezekana ni bahati, kufungwa mara ya pili inawezekana umezidiwa kidogo, mara ya tatu unaanza kujifikiria kwa nini nimefungwa mara tatu. Sasa ukishazidisha kufungwa mara tatu, mara nne, mara tano mpaka inafika mara sita, yani maana yake wewe ni dhaifu zaidi kwa huyo mpinzani ambaye anakufunga mara sita mfululizo. Yani maana yake sasa hivi ukiweka Simba na Yanga, maana yake Simba imekuwa timu dhaifu zaidi mbele ya Yanga kuliko timu nyingine yoyote. Maana yake sasa hivi Simba haiwezi kufanya chochote mbele ya Young Africans. Na ndio maana unaona Yanga anafanikiwa kushinda game sita mfululizo. Yaani kuna vitu huwa havijifichi. Yaani kama umezidiwa umezidiwa tu, inaonekana kama umezidiwa. Kwa hiyo nafikiri moja ya changamoto ambayo Simba wanayo kwa sasa ni kwamba wamezidiwa kila kitu na Young Africans. Ndio maana wanashindwa kufanya vizuri mbele ya Young Africans. Na nikutolee nikuambie kitu kimoja kwenye umeniambia tatizo kubwa ni nini? Ukitazama Simba, Simba haina matatizo dhidi ya hizo timu zingine ndani ya uwanja. Ndio maana huwa inapata matokeo. Lakini ina matatizo na Yanga kwamba haina uwezo wa kuwafunga Yanga. Hapo ndo kwenye tatizo la Simba na Yanga. Hawana uwezo wa kuwafunga Yanga. Ndio maana kila mara kila wakikutana watafungwa tena. Na mimi sio mtabiri, lakini kwa mwenendo huu huu ambao Simba wanao na mwenendo huu huu ambao Yanga wanao, watakutana tena kwenye mechi ya ligi na watafungwa tena na Yanga.
Hao hao Simba.
Hao hao Simba kwa mwenendo huu huu watafika tena mechi nyingine inayofuata ya ligi watafungwa tena na Yanga. Hivi hivyo watu wakiwa wanaona, watashangaa mechi ya duru la pili tena watafungwa tena na Yanga vile vile.
10 zinafika.
Yaani hata zinaweza zikafika hata mara 15. Yaani kama Simba hawatakuwa serious. Kwa sababu kinachosababisha wanafungwa na Yanga mara kwa mara ni kwamba hawapo serious.
Userious ambao unauzungumza wewe ni userious kwenye eneo gani?
Hawapo serious kwa sababu wachezaji wanavyoenda kusajili wachezaji ambao Simba wanawataka ndio wachezaji ambao wanasajiliwa na Yanga. Kwa mfano, miaka miwili iliyopita, unajua Simba ndio ilikuwa timu ya kwanza kuletewa Max Nzengeli eh? Wakadilide kwenye malipo sio ilitokea tokea nini, wakachelewa, Yanga wakamchukua. Pacome Zouzoua alikuja Tanzania, aliletwa wasajili ajiunge na Simba. Sio amechelewa chelewa wapi, Yanga wakamchukua. Umeelewa eh? Wakakaa. Ikaja kwa Aziz Ki wakati kipindi kile cha nyuma. Ilikuwa mazingira hayo hayo. Simba wamezungumza naye na nini sijui nini imetokea nini, Yanga wakaja mbele wakamchukua. Ikaisha. Hao wachezaji wawili ambao nimewataja wa hivi ambao mpaka sasa wako Yanga ni wachezaji ambao ni mhimili wa Yanga. Na ndio wachezaji ambao kila wakicheza kwenye dabi wataiathiri Simba kwa namna yoyote. Hawa wachezaji wawili. Angalie dirisha hili lililopita ile la usajili ambalo limefungwa. Celestine Ecua alizungumza na Simba tangu mwezi Januari. Na alitakiwa ajiunge na Simba tangu Januari. Wakachelewa chelewa kulipalipa sijui nini nini, mambo akatokea ambayo eleweki. Yanga akamaliza naye chapo akamuingizia hela, amekuja kucheza Young Africans. Ni mchezaji muhimu. Musa Balakonde alikuwepo kwenye ripoti ya Fadlu Davids kwamba ni miongoni mwa wachezaji viungo ambao wanawataka kwa msimu huu. Sasa hivi yuko wapi? Yuko Young Africans. Alassane Kouma ni mchezaji ambaye ilikuwa ni target ya kwanza ya Simba. Wamechelewa sijui namna gani vipi, Yanga amemaliza naye, yuko wapi? Yuko Yanga. Ndio baadaye enda kumchukua Alassane Kante ambaye ndio huyu anakuja kuwafaje kucheza. Mohamed Hussein alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa tayari kubaki Simba, lakini wakashindwa kuelewana na meneja wake. Baadaye ameondoka ameenda Young Africans. Wameenda kumchukua Nabi Kamara ambaye ilibidi kwanza wamfanyie majaribio, waridhishwe na uwezo wake ndio wamchukue. Ambaye pia ukimtazama akicheza kama beki wa kushoto, sio beki mzuri wa kushoto, lakini akicheza kwenye eneo la kiungo anaweza kucheza vizuri. Kwa hiyo ukitazama vizuri utagundua kwamba Simba walikuwa na uwezo wa kupata wachezaji wazuri, lakini wana changamoto nadhani ya kiuongozi ambayo inapelekea wanashindwa kufinalize deal mapema, kitu ambacho kinawapa mwanya Yanga kuingia na kufinalize deal za wachezaji wazuri ambao baadaye ndio wanakuja kuibeba Young Africans. Sasa ukiangalia tumetaja karibu wachezaji sita hapo ambao wote watakiwa kuwepo Simba wakati huu, sasa hivi wote wako Sasa kwenye mazingira aina hiyo ni ngumu kushindana na Yanga.
Yanga.
Automatically lazima Yanga atafanyaje?
Atashinda.
Atashinda tu. Lazima atakuwa outshine kwenye mazingira yoyote. Mchezaji pekee ambaye amefanikiwa kumchukua kwenye mikono ya Young Africans ni Yusuf Kagoma pekee. Wengine wote Simba walishindwa. Kwa hiyo kuna wakati Unaweza ukasema kwamba Simba kufungwa mara sita mfululizo na Young Africans, wao wenyewe ndo wametengeneza hayo mazingira ya kufungwa mara sita na Young Africans. Unajua tangu Pacome amekuja Tanzania, ujue Simba hajawahi kumfunga Yanga eh? Hajawahi kumfunga Yanga. Sasa wewe imagine mtu kaja miaka 2 imeisha, amesaini mkataba wa miaka mingine miwili na anaweza pia hiyo mingine ikaisha na bado asimfunge. Mara ya mwisho Simba anamfunga Yanga ilikuwa kwenye ngao ya jamii Tanga, Kwenye penati.
Penati.
Mpaka leo hawajamfunga tena. Sasa wewe unaona hiyo imekaa sawa kweli?
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.